Mtazamaji wa West TV, hujambo popote ulipo, jioni njema. Karibu katika hoja ya West TV. Ilivyo kila siku ya Jumatatu saa 1 hadi saa 2 tunajumuika pamoja katika hoja ya West TV katika mazungumzo ambayo yanaangazia masuala ya kiuchumi, kisiasa na pia kijamii. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet, na hapa studioni naye mgeni ambaye anaangazia sana na amejikita katika masuala ya wanaoishi na ulemavu katika jamii, Bwana BARTHEZ Wechuli ambaye anatokea eneo bunge la Navakholo, anaongoza kikundi ambacho kinajiita Disability Initiative Group. Karibu sana Bwana BARTHEZ Wechuli.
Asante sana Bwana Niki. Kwa majina naitwa BARTHEZ Wechuli Sifuna, nikiwa mwanaharakati wa kutetea haki za walemavu eneo bunge la Navakholo.
Ndio.
Nashukuru West TV na West Media kwa jumla imeangazia mambo ya walemavu eneo bunge la Navakholo na imenisaidia pakubwa.
Na tukizungumzia masuala ya walemavu, umeshajitaja kwamba wewe ni mwenyekiti na pia mwanaharakati. Je, ilikuwaje ukaanzisha huu mradi na kikundi ambacho kinajiita Navakholo Disability Initiative Group?
Asante sana Bwana Niki. Kitu ilifanya nikaanzisha Navakholo Disability Initiative Group. Nilikuja nikaangalia kwanza Kenya saa hii ama dunia saa hii lazima mtu aende shuleni. Na vile unajua tuko na watoto walemavu ambao wako kwa special schools, special units hapa Navakholo sub county, na tuko na special unit 22. Sasa tulikaa na walimu ambao wanafunza hao watoto na wakaniambia changamoto zao, na nikaona tafadhali nianzishe hii shirika ili kuhakikisha nijitolee kusaidia hao watoto walemavu. Kitu ya kwanza tuanzishe na usipokula hauwezi sikia darasani. Na walimu wakatuambia kwamba saa zingine hao watoto wanatoka nyumbani hawajakunywa uji ama hawachakula chochote, na unajua ulemavu uko na changamoto mingi. Mara mingi wazazi wanatumia pesa mingi kutibu hao watoto ama kununua madawa. Kwa hivyo kupata chakula ya kila siku inakuwa ni shida. Na nilielewana hao walimu, nikawaambia kwamba nitatafuta rafiki zangu alafu tuone vile tunaweza anzisha hii mradi. Na tulianzisha na mtoto mmoja kwa kila special unit, na rafiki yangu ambaye anaitwa Moses Mangeni ambaye ni askari polisi anatoka Sisohe, na Madam Lydia Kembo ambaye ni askari huko Kakamega alikuwa Navakholo.
Ndio.
Sasa tukaamua mimi natoa pesa yangu kwa biashara na wao wanatoa kwa mishahara yao, tukaanzisha kununulia kwa watoto mambo ya chakula. Na tukaanzisha na hiyo mradi, na tena tukaona kwamba hao watoto saa zingine huwa tunaenda kama wamefanya mtihani, unaangalia tu watoto ambao wako kwa normal classes ndio wanapatiwa award kama wameperform mzuri na walimu hao. Lakini hao walimu wa special hawapatiwi chochote, ama huyu mtoto mlemavu hapatiwi chochote. Kwa hivyo sisi tukaangalia kama sisi walemavu lazima tuanze na hao watoto walemavu. Na ndio tukaanzisha, tukaona kwamba vision yetu kwa hii mradi yetu ya Navakholo Disability Initiative Group, tutaanza na program ya chakula. Kitu ya pili tutakuwa tuna award mtoto ambaye ameperform best performing one pupil, na mwalimu ambaye anafundisha huyo mtoto tutakuwa tunawapatia zawadi ili pia wajihisi kama ni watu wengine juu wamesahaulika sana. Tena ukiangalia saa zingine hao watoto madarasa yao haiko kwa ile standard ama haikupi motisha. Ukiangalia ukitembea kwa primary schools alafu uangalie special units, ukiangalia hiyo madarasa hata si mzuri. Kwa hivyo tukaona tukiweka hii akili alafu tusaidiane, tutakuwa tunatafuta ufadhili tofauti tofauti ama NGOs ili waweze hata kujenga haya madarasa.
Sasa Initiative Group kwa kawaida ina watu wengi. Umetaja marafiki zako ambao mmeanzisha nao. Je, hadi sasa mmeweza kuvutia watu kadhaa ambao wanaweza kuwa wanashirikiana nanyi?
Sasa uzuri wangu mimi napenda kuongea na kila mtu, na nataka kushukuru Professor Nelson Wawire ambaye ni lecturer huko Nairobi University, na Dr. Consolata ambaye ni lecturer huko MUST. Hao ni marafiki zangu. Nakumbuka Dr. Consolata alikuwa anashirikiana na hii mambo ya wamama wajawazito kuhakikisha anawapatia lishe na Kuwasaidia mambo ya transport kwenda kliniki. Sasa hapo ndio tulianzia urafiki na yeye, alafu tulikuja tukaona tena nikatengeneza WhatsApp group Christmas ya December, tukaona hao watoto saa zingine nyumbani kupata chakula ni shida, na tukatengeneza WhatsApp group na nikashirikiana na marafiki zangu akiwemo MCA wa Shinosh Komarsumia Ward Bwana Akos Boniface Akosi na Mr.
Of course.
Richard Nasonga ambaye ni aspirant Bunyala Central MCA. Na watu wengine walimu na marafiki tu ambao walijitolea, na tukaamua tukachangisha pesa tukanunulia watoto Christmas wakakula. Na tena bado tuko na programu ingine, alafu au marafiki tena bado marafiki wengine wananipigia simu wanataka tushirikiane nao tuendeshe hii mradi kuhakikisha tunabadilisha maisha ya walemavu Navakholo. Tukishamaliza nao watoto walemavu, tutakuwa tunaangalia huyu mtoto mlemavu, tunahakikisha vile ako kwa special unit, tutahakikisha mpaka asome mpaka apate kazi chuo. Saa zingine mtoto mlemavu anaweza maliza tu form 4 na anakaa hapo aendi mahali popote. Sasa tutakuwa tunaangalia kama wazazi wake hawajiwezi, tunachangisha pesa tunampeleka college ili alete
Mapato kwa familia.
mapato kwa community.
Ndio. Na ni vizuri mmeanza na suala hili la elimu na pia upkeep ya kule nyumbani. Je, kuna mpango wote kuhakikisha kwamba hawa wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu wanakaa shuleni hata na kuanzishwe shule ambazo ni za special units katika eneo bunge?
Mimi nataka kushukuru mheshimiwa wangu ambaye ni mbunge wetu wa Navakholo. Tulikaa na yeye chini nikamwambia, tukaelezana na walimu wa special unit, tukasema kwamba Navakholo haina special school, na akaniambia lazima tuangalie shule gani ambayo iko na shamba ya kutosha ambayo tunaweza jenga shule, na tukaangalia na Mirama iko na shamba. Sasa mheshimiwa wangu atajenga huko madarasa ambayo itakuwa ya standard. Tuko na mpango ya kuweka na Mirama Primary School Special Unit huko. Alafu kitu kingine mheshimiwa, nikaongea na mheshimiwa nikamwambia kuna watoto wengine ambao wazazi wao wanasumbukana kubeba kwa mkongo kuwapeleka shuleni, ama saa zingine wengine hakuna vile wanafika shuleni, na ninamshukuru mheshimiwa wangu huwa anaitikia mambo yangu tukikaa naye kwa meza. Hata kila wakati akimaliza miezi 2 unaona analeta wheelchairs. Hata wakati mwingine tena amewasaidia kwa mambo ya mablanketi, mambo ya school fees bursary, huwa ananitengea tu kiti yangu, anasema mkao hii ni ya watoto walemavu ambao wako secondary college na special schools. Sasa namshukuru amesaidia upande wa Navakholo watoto walemavu wanasoma. Hata sasa nataka kushukuru Ministry ya Education ya Navakholo ikiongozwa na Madam Choa na Mr. Matani. Hata sasa umeona umefanya advertisement ya walimu. Walimu, mtu mwenye ambaye ni mlemavu na amesomea walimu akiapply Navakholo huwa anapata. Kama hata hana hiyo kadi bora wamuone kweli ako na ulemavu huwa anachukuliwa. Kwa hivyo nataka kushukuru Ministry ya Education ya Navakholo kwa kutambua walemavu. Sasa hii ukihesabu walemavu Navakholo ambao ni walimu sasa hii ni wengi kabisa. Sasa kwa hiyo pia mimi nashukuru na tena ndio nakaza bidii kuhakikisha hao watoto wanapata elimu. Ndio na hata niko na mpango ya kutengeneza disability awareness kuhakikisha wazazi wasifiche watoto nyumbani. Juu kama Tim Wanyonyi huyo wakina Atea mawakili hao, kama wazazi wao wangekuwa wamewaficha, si wangekuwa kwa hiyo kiwango. Yeah.
Na tukizungumzia walemavu na kwenda shuleni, changamoto ambayo ipo ni kwamba mnaweza kuwa na initiative group kama hii yenu ya kuhakikisha kwamba watu wanaenda shule, lakini je, jamii inaitikia hili la kuhakikisha kwamba mlemavu anaenda shule ama bado kuna hulka ya kuwaficha eti hawana haki nao ya kusoma kama wengine?
Saa hii sasa kitu tunafanya Navakholo, tunashirikiana na administration, assistant chiefs, ma chiefs, kila wakati wanaimba hiyo neno la kupeleka watoto walemavu shuleni. Kwa hivyo community ama jamii ya Navakholo saa hii imetambua umuhimu wa elimu. Juu saa hii huwa tunawapatia mfano, angalia mtoto fulani alimaliza college fulani amepata kazi juu kwa county government na national government tuko na ile 5% wakiapply mambo ya kazi. Kwa hivyo hiyo pia inawatia bidii kuhakikisha wanapeleka watoto walemavu shuleni. Kwa hivyo nashukuru jamii pia imejitolea. Hata wakati wowote kuna mzazi anapigia simu, oh, sijui wamefukuza mtoto wangu ama nifanyaje ndio mtoto wangu aende kwa special schools nini, nampatia njia ya kuhakikisha pia anapeleka huyo mtoto anapata elimu. Kama hana wheelchair namweka kwa program, wakati mheshimiwa wangu analeta hizo wheelchair, huyo mtoto anapata. Sasa hivi watoto walemavu ambao wako shuleni wenye wamepata wheelchair ni wengi sana.
Na tunazungumzia hili la elimu hasa kwa sababu elimu ndio ufunguo wa wengi. Na je, wanaoishi na ulemavu katika eneo bunge hilo na kaunti ya Kakamega kwa jumla, Changamoto hizi ambazo zimekuwepo, kama kwa mfano wanaoishi na ulemavu wa ngozi hawa, wengine kuna hulka na ni dhana tu ambayo wanafichwa na hata wengine kudhalilishwa kiasi kwamba wanahepa kabisa kuonekana katika jamii, na kuna matumizi ya kawaida ambayo wao hupewa hata na Wizara ya Afya hii. Je, mmehamasisha vya kutosha kuonesha kwamba hii ndio njia na kuwaelekeza mahali ambapo wanaweza pata vifaa vya matumizi ya kila siku wanaoishi na changamoto za kimaumbile?
Yeah, kupitia kwa hii shirika langu la Navakholo Disability Human Rights, kila wakati huwa unasikia kwa media, najaribu kutumia media kwa sababu unajua mpaka ukitembea kila mahali mpaka ukuwe na zile pesa ambazo zinakuwezesha kufika mahali. Kwa hivyo nashukuru nyinyi media kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nyinyi kupasha wananchi habari ya kuhakikisha pia wanapata ufahamisho na haki zao za walemavu kuliko kunyanyaswa. Hata hapo kitambo ulikuwa unaona tu mtu akiona tu mtoto ambaye ako na akili punguani, mtu anamchapa tu ama anamtusi. Kwa hivyo sasa naona mambo kama hawa ndugu zetu ambao ni albinos mseruseru hawa, saa hii katiba inawatambua juu kuna ile mafuta yao ya kujipaka, zile nguo zao na kofia. Ukienda hapo Navakholo unaweza pata siko. Kwa hivyo saa hii naangalia wazazi hawafichi watoto walemavu sana. Yeah.
Na initiative hii pia inalenga kuhakikisha kwamba wanaoishi na ulemavu wanapata hizi kadi maalum ambazo zinawasaidia kupata huduma mbalimbali, ama huduma wanazipataje?
Hizi kadi za walemavu, hizi kadi za walemavu, hii shirika letu linakupatia tu njia juu kitambo upate ile kadi ya walemavu lazima ufanyiwe medical assessment report na wale madaktari ambao wanaitwa physiotherapist, na Navakholo hiyo theater iliisha, lakini daktari hajakuja. Juu ikianza kufanya kazi ndio daktari wetu atapatikana hapo. Kwa hivyo huwa tunatumia madaktari wa Kakamega, na hata ndio swala tunasukuma ama ndio pia sisi tunatarajia. Najua utaniuliza kuhusu kisiasa baadaye, lakini awe msia wetu wa, ukiangalia kaunti zingine hizi medical assessment report huwa walipishi, lakini ukienda Kakamega General lazima ulipe 1,000, ambapo mtu ametoka Navakholo ametumia 300 kwenda 300 kurudi. Saa zingine aende huko na cards ni wengi sana. Juu saa zingine nawakusanya mahali alafu naita hao madaktari wanawafanyia assessment na hizo barua nafuatilia zinakuja haraka hizo kadi zao. Yeah.
Ili muwe na initiative group katika sub county level inamaanisha kuna lazima umbrella ambayo mko chini yake. Je, hadi sasa shirika ambalo liko juu yenu ambalo linasimamia walemavu Kenya limewashikaje mkono?
Unajua sasa wakati hii shirika langu nimebuni last year, lakini sasa saa hii nashirikiana na National Council of Persons with Disability, kuna ile Consortium Disabled of Kenya, kuna ile ya National Democratic Institute. Hiyo itakuja wakati utaniuliza mambo ya siasa, nitakwambia maana ya hiyo shirika ni nini. Saa hii najaribu kushirikiana na mashirika tofauti tofauti ili kuhakikisha tunashikana mkono ama kusupport. Unajua hawa watu walemavu wako na shida mingi, ndio tena tunataka hata saa zingine tushirikiane na hii mashirika ambayo ni ya afya iweze kusaidia walemavu kupata zile NHIF. Saa zingine mlemavu akiwa mgonjwa anapata matibabu haraka. Saa hii kuna mashirika ambayo nimewaandikia barua tuwe partners na wana respond. Juu nikiwapelekea hiyo profile yangu kweli wanaona ni kitu yenye inaonekana mbele na ambayo itapatilisha maisha ya walemavu eneo bunge la Navakholo. Kwa hivyo nafurahia hiyo mashirika ambayo na well wishers ambao wamekubali tufanye nao kazi.
Ndio.
Yeah.
Na tukizungumzia watu ambao pia wamepitia mikono yenu na wengine ambao wamesaidiwa na ile National Council, sijui kama wanarudi nyuma kuwasaidia wale ambao wamewaacha nyuma. Kuna watu ambao wamefaulu maishani na kupiga hatua na wanaishi na ulemavu. Je, wanarudi nyuma na kuwakumbuka ama ni wewe tu umebebeshwa mzigo?
Kuna wale ambao wamepitia kwa mikono ya walemavu ama kwa jina la walemavu na ni walemavu na wakapata kazi. Hii shirika nashukuru Mungu kunipatia akili ya kuzindua hii shirika. Nimeona nimeanza kuwapatia motisha. Nikipata walimu nawaambia wakina hao wote, nawaambia bwana, hii ndiyo nitakana muonyeshe mfano mzuri wa kuhakikisha pia mnapatilisha maisha ya walemavu wenzenu ambao wako chini. Ili kwa sababu kupatisha hiyo maisha itakuwa njia mzuri. Nataka kushukuru Rafiki yangu ambaye anaitwa Isaac Manyonga anatoka hapo Navakholo, hapo kwa National Council for Disability. Alikuwa Nairobi lakini sasa yuko Kajiado. Amejitolea kuhakikisha proposal za walemavu wakiandika zikifika huko Nairobi zinarespondiwa haraka kwa mambo ya elimu, mambo ya miradi. Hata unakumbuka kikundi yangu ya Buchangu ilianzisha na mbuzi 5 na sasa imefikisha mbuzi 150. Kwa sababu niliona hao walemavu ukiwapatia pesa watakula na kesho yake tena watasiti tu kuombaomba. Kwa hivyo hiyo mbuzi ukipata, unaweza toa ng'ombe, saa zingine unanunua matawa, chakula na kupeleka mtoto shuleni. Kwa hivyo nashukuru walemavu ambao wamepitia kwa shirika letu na wamebahatika kupata kazi, lakini kitu tena na washauri wakipata kazi huko nje nafasi pia wasukuma hao wengine, juu tukiwa wengi mizigo ya walemavu haitakuwa mingi.
Kuna ubaguzi wowote katika kuangazia masuala ya walemavu? Kuna watu ambao wanasema mimi nina mtoto mlemavu lakini hajawahi faidika. Kuna ubaguzi wa aina yoyote?
Unajua sasa hiyo ilikuwanga wakati ile juu mtu alikuwa anaficha mtoto mlemavu, ama saa zingine pengine ako na watoto watano na ako na mtoto mlemavu, unapata kama hao watoto akili punguani, saa zingine anamwekea tu huko chakula kando, yani amemtenga. Lakini saa hii kupitia hii kwa shirika letu la Navakholo Disability Initiative Group limehakikisha kutoa ufahamisho ama awareness ya kutambua huyu mtoto mlemavu. Juu huyu mtoto mlemavu saa zingine kuna shirika yetu ukiapply vitu kama hii mambo ya tools kama hii zile za saloon, zile za welding, zile kuna vitu ambao shirika yetu inapeana tofauti. Wanaweza saidia huyu mtoto, lakini wewe mzazi ndio unatumia, na ukipata hapo income unasaidia huyu mtoto, watoto wengine kwa mambo ya chakula, mambo ya elimu na mahitaji ingine. Kwa hivyo mambo ya kutenga hao watoto walemavu naona Navakholo kama imeanza kurudi chini. Juu saa zingine unaona tu kama hata nimekaa hapo kwa ofisi yangu unaona tu mzazi mwenyewe amepepa mkono namuonyesha njia kama anataka wheelchair ama anataka hearing aids ama shughuli nyingine. Naona kama saa hii jamii ya Navakholo imeanza kutambua umuhimu wa ulemavu.
Kuna swala la kutumika. Kuna watu ambao katika jamii kazi yao eti ni kuwatumia walemavu, hata wengine katika kuchangisha pesa, kubeba bakuli wanasema wenyewe.
Yeah.
Hili bado linaendelea ama lilikoma?
Yeah. Navakholo uzuri wangu ama uzuri wa administration huko, ma assistant chiefs na ma chiefs, mambo yenye naongea kwa wakiwa na function fulani pia huwa wanachukulia uzito, na mtu yeyote ambaye anaweza chukua hiyo jukumu la kukulia kwa mtoto mlemavu, kwenda kumpepa kumweka kwa barabara kama yenye huwa naona Kakamega huko ama Bungoma huko, ati mtu amekaa na mtoto mlemavu akikusanya hiyo pesa jioni alafu anaweka kwa mfuko wake huko Navakholo, hiyo maneno hakuna. Navakholo tunajaribu kusaidia kwa njia zozote. Hata kwa hii programu yangu ya Navakholo Disability Initiative kuna wale walemavu ambao walijifunzia mambo mbalimbali, mambo ya kushona viatu, pengine mwingine alijifunzia mambo ya saloon. Nitashirikiana nao marafiki zangu kwa sababu hiyo programu iko kwa profile yangu. Tutakuwa tunahakikisha tunanunua vifaa kama ya kushona viatu kuliko mtu alete tu kushona kiatu na anataka umwekee solo. Sasa tutakuwa tunahakikisha tunamrendea mahali, tunamnunulia tools na tunamwambia sasa hii ndio chembe yako ya kila siku, mwenyewe ujipatilishe maisha. Sasa ndio program tukimaliza hii mambo ya watoto walemavu ambao wako special unit, tena tutaanza hao walemavu wengine ambao wanafikiria kufanya biashara lakini hawana pesa. Na ile jambo lenye umeniuliza watu kulia kwa walemavu, nakumbuka hizi pesa za cash transfer zenye walemavu wanapata mwisho wa mwezi. Kuna walemavu wengine ambao ni blind ama wengine ni wazee sana. Sasa pengine wameweka kiakiwa wao kwenda kuchukua pesa. So unaona sasa hivi wanachukua 8,000. Sasa wakati huyo kiakiwa akichukua hizo pesa ama msimamizi wa huyu mlemavu anamwambia wamepeana 1,000 na anakula 7,000. Lakini saa hii tumeshirikiana na administration, tunahakikisha ukipatikana kama unakula hiyo pesa tunakutoa kwa hiyo program, tunaweka mtu mwingine ambaye anasaidia huyo mlemavu kuliko wewe unachukua hizo pesa na unaweka kwa mfuko yako.
Nakula.
Yeah.
Na mnalenga nini sasa kama initiative group hii ambayo inaangazia masuala ya walemavu? Lengo lenu hasa mwisho wa siku ni kuona kwamba mlemavu ambaye anasoma anaishi maisha ya aina gani?
Hii lengo letu la kuhakikisha huyu mlemavu ndio amesoma, lakini tunaangalia hii kusoma yake imemsaidia nini. Juu kama sisi initiative pia sisi tumeweka pitia kusukuma kuhakikisha apate elimu. Sasa akishapata hiyo elimu tuhakikisha amepata kazi na amepatisha jamii ama kwa jamii yao hiyo. Sasa hiyo hata ukiangalia kuna mlemavu ambaye ni mzee Alijikaza akakodisha shamba. Unajua mambo ya miwa ndio inakuanga ku Western. Akakodisha shamba mtu akae miaka mingi ili huyu mtoto asome amalize. Lakini ukiangalia hii mambo ya recruitment kama ya polisi, jeshi, unapatikana mtoto wa mlemavu hajachaguliwa kwa sababu hana sauti. Sasa hii shirika letu ni kuhakikisha kupigana na haki za walemavu, kuhakikisha tukiona kazi yote ikitokea mpaka tuende tuongee na hao wakubwa wa maskari, tuwaambie bwana, huyu tunaenda na huyo mtoto mlemavu, huyo mtoto wa mtu mlemavu na mlemavu mwenyewe, tumwambie huyu jamaa amehakikisha amesomesha huyu mtoto angalau maisha yake ipatilike. Kwa hivyo si huyu mtoto apate kazi ili hii jamii ipatilike, na pia hao wana respond. Sasa shirika yetu ni kuhakikisha jamii pia jamii ya walemavu pia inajihisi kama watu wengine ama wanaenjoy katiba yao ambayo iliundiwa 2010 2013.
Asante mtazamaji, huyu ni BARTHEZ Wechuli ambaye ni mwenyekiti Navakholo Disability Initiative Group akiangazia masuala ambayo wanalenga kama initiative group yao hiyo.
Yeah.
Lakini katika awamu ya pili tutakuwa tunazungumzia, je, kuelekea 2022 ambao ndio mwaka tumeuanza Januari ndio hii, wanalenga nini katika siasa na mwisho wa siku wafaidike vipi? Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibeta. Awamu ya pili ni baada ya mapumziko mafupi tu.
West TV, tazama ilivyo.
Naam, karibu sana katika awamu ya pili ya hoja ya West TV. Mtazamaji, hii ni West TV na ilivyo kawaida tunazungumza hapa mahojiano ya masuala mbalimbali tu. Ninaye studioni Bwana BARTHEZ Wechuli ambaye ni mwenyekiti wa Navakholo Initiative Disability Initiative Group. Mwelekezi ni Kelvin Kibet na mimi naitwa Nick Nabangi. Bwana BARTHEZ Wechuli, karibu katika awamu ya pili.
Asante sana Bwana Nick.
Na tuzungumzie sasa siasa na mchango wenu 2022 ndio huu mwaka wa uchaguzi. Tuanze na hili swala la usajili wa wapiga kura. Je, mnaendeleaje hata na nyinyi mnasajiliwa kama jamii ya watu wanaoishi na ulemavu?
Kama si shirika letu la Navakholo Initiative Group, tuna jukumu letu ni kuhakikisha kufahamisha walemavu wajitokeze kupiga kura au kujiandikisha kama wapiga kura. Juu hii ndio registration ya mwisho yenye tutaongoja ni ile mwezi wa 8 kupiga kura. Na ingekuwa vyema kama IEBC au masecretary kama wangejua mambo ya sign language. Juu kuna wale walemavu, kuna vitengo tofauti ndugu zetu ambao hawasikii, alafu kuna wale ambao tunaitwa mende, wako na shida ya kiakili kidogo, lakini wanajua kitu yenye wanafaa.
Hawasikii.
Sasa sijui kama hao masekretary ama clerks hao, kama mtu kama wewe akienda hapo, sijui kama wanamfukuza ama nini. Kwa hivyo IEBC ingeajiri watu wa sign language kwa hata kama si kwa kila kituo. Kwa mfano Navakholo iko na wodi 5, na wanahakikisha kwa kila wodi wanaajiri watu wa sign language wawili, au watu wanazunguka wakipata mlemavu kama ako stranded, wanamuonyesha mambo ya sign language ili mambo ya ishara ili wajue anataka nini, ama anataka pengine kujiconfirm kama ako kwa system.
System.
Juu mambo saa ni mawili, ile registration na
Confirm.
kuconfirm kama uko registered.
Na si jamii nayo ichukue jukumu hili, kwa sababu watasema IEBC ishaalia kwamba haina pesa za kutosha, hivyo jamii na nyinyi kama wawakilishi wao ndio mwasukume.
Ndio sababu tumeona sasa sisi wenyewe tumejitolea. Hata saa zingine huko Navakholo mimi sikai kwa ofisi. Kazi yangu ni kuhakikisha natembea kwa kila kituo na hawa na leaders wangu ambao tunafanya nao kazi kwa shirika langu, kuhakikisha wanatembea wakielemi ama penye mikutano iko, kuambia watu wajitokee, watu walemavu ama watu wote wajitokeze wajisajili kama wapiga kura. Juu wakishachukua hiyo kura ndio itakuwa fimbo ya kuhakikisha kama kiongozi ambaye alifeli 2013 akiwa MCA akiwa nani, mara hii ndiye atakuwa na jukumu la kuhakikisha anachukua kiongozi ambaye atajali maslahi yake na kuhakikisha anapitishwa miswada ambayo inasaidia walemavu. Unajua walemavu nitakana wafanye biashara, na huwezi fanya biashara kama una pesa. Kwa hivyo nitakana saa hii watu wajitokeze wajisajili kama wapiga kura.
Na uchaguzi uliopita mlichagua viongozi. Je, uwakilishi wa walemavu umekuwaje kwa miaka mitano iliyopita, na mmewapima hao viongozi ambao wamekuwa wakiwakilisha kama ni katika ngazi ya kaunti, katika ngazi ya kitaifa, Uwakilishi wa walemavu umekuwaje?
Wale ambao viongozi ambao wanawakilisha sisi walemavu. Niki niligundua kitu ya kwanza, kitu ambacho ni kibaya kwa maisha yako, usizoee kupatiwa kitu ya bure. Afadhali mtu akuonyeshe vile unaweza kula samaki kuliko akupatie samaki kula. Yaani namaanisha hii mambo ya nomination. Mimi vile nakujua, unaweza niambia uko na kasani yako, mimi namnominate akuwe MCA, akuwe MP, akuwe senator. Kwa hivyo kwa wazo langu ingekuwa vyema sisi tuwe tukipigiwa kura. Wewe mlemavu nasimama tu kama Cote Liver alisimama Holera akatuita, tuambie watu ampikie kura. Juu saa zingine unafika hapo, pate wewe uongelee miswada ya walemavu, wewe pia unaanza mambo ingine, unaingia mrengo ingine ambao unasahau kitu yenye ilikupeleka hapo. Hata juzi umeona kwa Senate mambo yenye ilitendeka. Si uliona tukapoteza muda mambo yetu ya walemavu juu mambo mtu ameenda hapo na amesahau kazi yake. Kwa hivyo wakilishi hao walifeli kidogo. Juu wangekuwa wametilia mambo ya walemavu, sasa hii pesa ya walemavu ingekuwa mashinani hapa. Hata ukiangalia kuna ile mambo ya pesa za kulipia watoto walemavu kwa mashule. Sasa wangehakikisha kwa National Assembly na Senate ambao wanatuwakilisha sisi walemavu, hii miswada ipitishwe kabla haijaenda kwa kura, na pesa walemavu kuwa nazo kwa mfuko zingekuwa zimefika mashinani. Lakini wana wanacheza tu na hiyo miswada imekaa tu kwa meza. Yeah. Kwa hivyo wamefail kidogo.
Na uwakilishi ni mwingi tu. Je, miaka 5 ambayo itaanza sasa 2022 hii Agosti, kuna uwezekano kwamba mtabadili na hata na nyinyi muanie nyadhifa mbalimbali ili muwakilishe watu ambao mnajua changamoto zao?
Ya, saa hii mara hii Niki tumerefuka kama sisi jamii ambayo tunaishi na ulemavu. Hata saa hii unaangalia hii mambo ya vyama, hata ukiangalia hao watu wakipanga sijui technical team, huwezi uona hapa hata mlemavu. Yaani kumaanishwa sisi tumetengwa. Yeah, lakini sasa saa hii tunajipanga kama sisi walemavu. Hii shirika letu la Navakholo Disability Initiative Group tunahakikisha kwamba sisi walemavu pia tung'ang'anie viti juu tunaweza. Ukiangalia walemavu na Navakholo ni 5,000. Sasa kitu gani yenye ambayo itatuzuia sisi kupata kama MCA? Tunaweza pata hata siko woti 5 na woti 2 tupate. Kwa hivyo mimi naambia tu walemavu Kenya mzima wasiwache kung'ang'ania viti, wang'ang'anie viti na kuhakikisha pia wanachukua hii uongozi juu wakiwa wengi. Ukiangalia Kakamega County iko na woti 62. Sasa sisi hata tukiwa kwa MCA 30, si miswada yetu ya walemavu itapitishwa tu kwa County Assembly. Kwa hivyo sasa hii walemavu pia tumejipanga, na mara hii mtu kwa mfano Navakholo huwezi kuja tu ukasema mimi nimekusanya walemavu, yaani mtu ambaye si mlemavu. Sisi wenyewe ndio tunajua shida zenye tuko nazo. Sasa hii tumejipanga, kiongozi yoyote ambaye anataka kiti cha walemavu, kiti chochote, mpaka lazima aongee na sisi walemavu na tuangalie sera zake. Semi atatafanya, tuangalie sasa ameanza kufanya ni. Hata ukiangalia wakati wenye tulijaribu hii mambo ya Christmas hii, tuliona viongozi ambao wanaweza jitolea kusaidia walemavu, lakini wengine ukimweka kwa group ana left. Sasa tunaangalia, unajua hao viongozi wa kitambo walikuwa wanajua tu sisi walemavu tutaenda tu hapa, alafu wana mtu yote akiwaambia wanapata. Lakini sasa sisi walemavu tumejipanga, mara hii tutaangalia sera zako, alafu tena kitu yenye tutahakikisha pia sisi tutakuwa kwa serikali, hatutakuwa kwa upinzani. Lazima tukue kwa serikali.
Miaka 10 iliyopita ya ugatuzi, mmefaidika kivyovyote vile na ugatuzi ama mnategemea shirika lenu la kitaifa tu la walemavu?
Nataka kushukuru county government ya Kakamega. Wakati wa corona ilijaribu kusaidia kwa walemavu mambo ya chakula, na shirika letu la walemavu pia likaingilia ndani kuhakikisha watu walemavu si wote, lakini wengine walikuwa wanapata 1,000 kila Tuesday, wengine wakapata 6,000. Kwa hivyo tunashukuru county government na national government kwa kujitolea kusaidia kwa upande wa walemavu. Na hiyo miaka 10 ile unauliza hiyo mambo ya ugatuzi, yani ugatuzi umefeli kidogo kwa mambo ya walemavu. Juu ukiangalia hii mambo ya tunasema kama hizi cards za walemavu, kwa nini National IT hii mambo ya NHIF hatulipishwi pesa, lakini ukienda kwa ile kadi ya walemavu hiyo barua daktari Kakamega County mpaka ulipe 1,000. Kwa hivyo hapo ndio imefeli kidogo. Ndio unajua ulemavu, mimi nikisha tu nikwambie mimi ni mlemavu, kuna ulemavu wengine kama wale ambao waongea ama kuna wengine wanapata injuries za ndani, huwezi jua, lazima akuwe na ile barua ama ile kadi. Hiyo itamsaidia kupata haki yake akitafuta kazi ama akitafuta kitu kingine. Kwa hivyo kuna challenges ambazo Tumepitia hapo nyuma kidogo, lakini sasa tunajaribu kusukuma kuhakikisha tunafuatilisha.
Na mmekuwepo na watu ambao wamechaguliwa ili kuwawakilisha katika bunge la kitaifa, katika bunge la mabunge ya kaunti. Hamuoni kwamba hizi ni nafasi tosha kwao kuwaletea matunda ambao wameenda kuwawakilisha kwa ajili yenu?
Bwana Niki, hata pia mwenyewe unajua tu hao watu ndio nimekuambia, mtu akipatiwa kitu ya bure hawezi jua hiyo kitu ilitafutwa namna gani. Yaani inamaanisha mambo ya nomination. Hata ukiangalia kama hao MCA wa Kakamega County iko na nominated MCA watano. Huwa naongea nao, saa zingine nawapigia simu nawaambia, bwana, si mjaribu hata kutembea kila mahali, hata hiyo senator mnaweza chukua chu, sisi walemavu ni wengi. Ama saa zingine si lazima ukiwa tu nominated alafu urudi nyumbani. Tafuta urafiki kwa ile ward yako na utafute vikundi vya walemavu na usimame wa MCA, ama ukitafuta kiti ingine utapata kura. Chu hatutaki hiyo nomination wewe upoteze tu hivyo.
Watu ambao wanakuwa nominated hawapati chochote cha kuwaletea nyumbani, wao hupewa tu mshahara na waridhike, hawapewi jukumu fulani la kuhakikisha kwamba wanainua maisha ya wale ambao wamewaacha nyuma.
Niki sijawahi ona hao nini hao wawakilishi wetu wa walemavu Kakamega County chaona. Sasa naona senator anaitwa Ketutu Murura ama nani?
Musuruve.
Sasa naona kila wakati yeye Lukari ndiye anajaribu, najua anatafuta kitu fulani. Sasa ndiye ameanza kukumbuka walemavu anarudi nyumbani. Lakini ukiangalia wengine wamekimya tu, hujawahi hata huwezi sikia tu nominated MCA wa walemavu amekuwa na bakolo.
Wametulia tu.
Umewahi ona hata kwa mita yenu hii kweli? Huwezi kuja.
Inamaanisha nyinyi ndio mlifanya uchaguzi mbaya, kwa sababu ili mtu awe nominated, ateuliwe, lazima mmepropose.
Hapana, mambo ya vyama ndio nakwambia. Hii sijui kama hii katiba ya vyama itabatilishwa mpaka lazima watuulize sisi walemavu, huyu mtu mnamuona namna gani acha anominatiwe. Lakini vile tu saa zingine hizi kalamu zinafanyia tu huko juu, unastukia tu amekuwa gazetted na hujui. Sasa hiyo ndio changamoto ambazo tuko nazo. Ndio saa hii sisi kama shirika yetu la Navakholo Disability Human Rights ama Initiative Group tunajaribu kuambia walemavu wajitokeze na kusimama viti tofauti, viti kung'ang'ania nyadhifa mbalimbali za uongozi humu nchini ili maisha ya walemavu iweze kubatilishwa na wapigiwe kura juu tuko na hesabu ya kutosha. Yeah.
Na makundi yenu haya katika nyanjani, kuna makundi ambayo yanashirikisha tu watu wanaoishi na ulemavu. Je, wanawatembelea hao wanaowania nyadhifa ili hata na nyinyi muwape vitu ambavyo mnahitaji, mahitaji yenu?
Saa hii wale ambao wanawania viti saa hii kuna wale wachache ambao wanatambua walemavu. Nimekuambia tu mfano ile initiative nitengeneza ya Christmas kununua watoto walemavu. Nimekuambia niliwaweka kwa group, lakini wengine walikuwa lakini hawakuweka.
Wengi
Lakini nataka kushukuru kuna yule ambaye amesimama aspirant Bunyala Central anaitwa Richard Nasongo. Huyu alinunua pandri 4.
Kusaidia walemavu wale Christmas.
Kusaidia walemavu Christmas. Yeah. Ni wakati nimeweka kwa group na akaweka, na huyu MCA akosi.
Of course.
Lakini wengine hawakuweka. Unajua nao wanafikiria saa hii kura haijafika, mwezi wa 8 ndio itaamu, na kama sisi walemavu mpaka tukue rafiki ya kila mtu. Pia mimi napenda kuongea na kiongozi yoyote. Hata saa zingine unanionanga nakuwa na watu tofauti juu, sababu hiyo ndio roho yangu, mpaka niongee na niwaambie bwana ufanye hivi ufanye hivi. Lakini yeye akikuona kama kuna tulikuwa na ile mambo ya mpira Disemba, hawa aspirant walikuwa wananiita na mimi siwezi kataa juu naenda mimi ni kiongozi kivyangu kwa kuhakikisha walemavu. Lakini wakati walikuwa wananiamsha kuongea na mimi nikawaambia, kwa nini hamkutengeneza tu hata hii michezo ya walemavu hata ya baiskeli tu na mnawapatia tu 5,000 5,000.
Shindano ya basket.
Lakini nikagundua kwamba hizo kamati zao za kusimamia mpira hawakuwa hata wanahusisha kwa hiyo kamati mlemavu. Sasa hapo pia walikuwa wanafail. Yeah.
Tunaelekea kuhitimisha sasa. Zungumza na jamii ya watu wanaoishi na ulemavu kuhusu usajili wa wapiga kura na pia kushiriki uchaguzi wenyewe kupitia kupiga kura. Zungumza nao sasa.
Sasa hii jamii watu ambao mnaishi na ulemavu, mnajua tarehe 6 mwezi wa pili iko karibu kufunga kujiandikisha kama wapiga kura, na ningependa mjitokeze mjiandikishe kama wapiga kura juu ukijirejesti kama mpiga kura itakuwa haki yako kuhakikisha unachukua kiongozi ambaye anafaa, ama pia sisi walemavu tutakuwa ni hesabu yetu Kwa sababu itafika wakati tunaona saa hii kila chama inasema umepepa nini kwa kikapu. Pia sisi tutakuwa ni hesabu yetu, tunasema ndio tumekupigia kura, lakini tutafaitika namna gani? Mambo ya kazi ukiwa gavana, mpaka pia sisi tupate uwaziri ama tupate cheo yoyote kwa upande wa walemavu. Kwa hivyo wazazi ambao mnaishi na watoto walemavu na wamefikisha miaka 18, saa hii serikali imetoa mambo ya kujiandikisha, mambo ya IT, National IT na ya kitambulisho, na wamesema inachukua kama siku 2 ama 3, tayari hiyo kitambulisho imerudi. Kwa hivyo ukichua uko na mlemavu ambaye amefikisha miaka 18 ama kuna wale wengine ambao hawajachukua vitambulisho, kama hata hana fare, sisi tunaweza wasiliana tu na mimi na tunahakikisha tunatuma pota pota ama hao watu wa IT wanaenda wanamchukua ili ujirejeste, tukuwe ni hesabu ya kutosha. Na wananchi wote mjitokeze, mjisajili kama wapiga kura. Hiyo ndio itakuwa tu mshale ya kuhakikisha tunachukua kiongozi ambaye anajali maslahi ya wananchi na kuleta huduma karibu na mwananchi. Yeah.
Asante Bwana BARTHEZ Wechuli, ni mwenyekiti Navakholo Disability Initiative Group ambayo inaangazia kwa wingi tu masuala ya elimu ya watoto katika special units na vilevile kiujumla haki za mlemavu. Asante mtazamaji na asante Bwana BARTHEZ kwa kufanikisha makala haya. Jioni njema popote ulipo. Bwana Kelvin Kibet amekuwa katika upande ule wa kuendesha kipindi na mimi naitwa Nick Nabangi. Hadi Jumatatu ijayo, jioni njema.
Asante, asante.